Nitaanza na a very grave question. When's the last time you took someone home kutoka a club, and was it a one night stand or did it last? Comment section iko open. Do the thing as you should. Kama kawaida, iwapo unafahamu huo ni wimbo upi nimeanza nao na kuchallenge, uiseme kwa comment section as you are typing your paragraphs kuhusu your life na your adventures na your experiences as you are sharing this with the entire universe. Niambie pia kama unafahamu huu wimbo. Nashuku ingawaje juu na kujua. Najua wewe na mziki ya Kenya, you think you listen to Kenyan music. You imagine you listen to Kenyan music. You believe uko part of the Play KE bandwagon. Lakini kila siku ukionanga hizi Sunday sessions, kile mi huanza nayo na kile mi humaliza huwa zinakuflabbergast. Najua. So hata unaweza type two answers zako refu refu kuhusu your night life, your club life, your social life, as you tie it to the aftermath of the same. Kama ulichukua mtu and when was the last time that happened na vile ili end up, as you share this information with the universe. That's the best unaweza fanya. Kuongelea hii mziki mi hucheza, najua hiyo ni tall order. So jibu tu vitu kwa familia nazo na vitu unajua. Na karibu sana to another Sanaa kwa Sana Sunday session on this 18th day of September 2022. Saa hizi ni 11:55 p.m. So tumeanza around 11:50, a few minutes to Monday. So we'll get into Monday, or nimalize hii session hapa, iko ya our shortest. Nicheze ngoma ingine dakika 3-4 tumalize. Ina feel kaa wiki iliyopita kwa sababu hiyo nilianza later than I have started this one, way way later. Lakini kuliend up kumekuwa na watu wanne. Hii ina feel itakuwa another brief one. Hiyo haikukuwa brief. Haikukuwa brief. Nilikuwa na maudhui ya kuzungumzia. Sababu nasema hii inaweza end up imekuwa brief ni kwa sababu sina maudhui, then timing ya the session itself. Nimesema hivi kisha akaja Romi Swahili mwenye imekuwa muda tangu aje hapa. Sijui ni vipi anapatikana. Niaje kaka. Sasa vile huwa sinanga maudhui, hizi sessions zinakuanga fupi, inakuanga either mtu amejoin the session atasteer the conversation, na Romi sieki any pressure on you. Naheshimu wakuu, naheshimu elders wangu sana sana sana, naheshimu wakufunzi sana sana sana, so sikupatii pressure yoyote. Hii ni for wale watu wenye hawajui vile kunaendanga when hatuna maudhui ya kuzungumzia. Kwa hivyo mtu mwenye anakuanga hapa ama watu wenye hukuja, watu wenye hupass by, iwapo kuna any conversations they've been having with people around them or with themselves, iwapo kuna maswali wamekuwa wakijiuliza, iwapo kuna vitu kadhaa wamekuwa wakiwaza kuhusiana na sanaa, tunasemanga wanaweza zishare kisha yatakuwa part of mazungumzo yetu. Lakini pia iwapo hakuna, inakuanga pia sawa. Si ukaa na si ufanya kile si ufanya, then si umaliza. Na Romi ako channel hopping. Sasa imejipata kwa Sanaa kwa Sana, sijui anapitia hapa akielekea wapi. Nimesema wiki iliyopita ilikuwa session ndefu, haikuwa fupi. Na hizi sessions pia zile hatunanga maudhui. Kama unaonanga hizi Sunday sessions, unajua vile kunaendanga. Nitaanza nikisema itakuwa brief, then unajipata unaona video that is 2 or 3 hours long, unashangaa nilikuwa nasema nini in the beginning. So if you're watching this later and The video inasema 2 hours plus. Jua all that I said mwanzoni ni very moot, but pia si surprising, na if you're familiar with us unajua vile kunaendanga, so you know what happens here. Tunakuanga tuki freestyle and then tunakaa hapa for 3 hours and so also. Kwa hivyo wiki iliyopita ilikuwa na maudhui hiyo ingekuwa brief kwa sababu nilikuwa nazungumzia two events zilizofanyika over the weekend, moja on Friday, ingine Saturday, Jumamosi, ingine Jumapili. Ya Saturday ilikuwa a live recording na a podcast called The MicChequePodcast. Nimeshare a video of the same, so hapa on Instagram as well as Facebook, lakini kama unaionea hapa on YouTube hauwezi ona hiyo video unless kuko either platforms, Facebook ama IG unaweza iona, lakini iwapo uko YouTube the better, unaweza tafuta MicChequePodcast uone kile ninazungumzia. So that was a recording ya MicChequePodcast iliyokuwa wiki iliyopita. Walikuwa wana commemorate their 30th episode tangu waanze. So nili detail what they have been part of and the different segments of the network yenye ni Upside Digital Networks, all the outlets that wamekuwa nazo, all the previous ideas that are there kwa their channel, from interviews to largely conversations. And now here they are with another artistic idea, another conversational outlet inayoitwa Mic Cheque. Ni aje Roger? Another nocturnal creature. Nimepatana na Romi Swahili hapa. Sijui wana channel hop wakienda wapi. Because Roger pia is channel hopping. Straight from Gikuyu Gikuyu. Or it could be anywhere in the world. Tunajua how Roger ukua. Man is international. So kama uko hapa YouTube, tafuta Mic Cheque. The check ni ile ya check inaitwangaje? Romi, check ni hundi. Hundi kwa Kiswahili. Cheque Podcast. Ma Upside Digital Networks, UPSYD Digital Networks. Uone what they are currently doing na what they've done prior. Wako na so many videos that unaweza cheki. So hiyo ilikuwa hundi. Eish. Mimi ni ule. Mimi ni ule. Mi ni ule. Najua Romi ni the only MC anaweza tumia words ka hundi kwa rhyme. Mabano. Only Romi Swahili. The rest of you hakuna kile mnafanyanga. Baada ya kuwa part of your live recording Jumamosi, Jumapili kulikuwa na tamasha ya the duo, the formidable, the prolific, the potent duo ya Trabolee and Akili Black. Romi anataka kuanza beef hapa, anasema nina ufala. Obviously, that's all he can come up with kwa sababu anajua nasema ukweli. Haiwezi refute point yangu further. The best ni aseme niko na ufala. So bwana Trabolee na Akili Black walikuwa na their first session ever together on stage. Ilikuwa first experience ya Akili Black kuperform hivyo kwa stage. Ilikuwa mara yao ya kwanza kushare music ya MaLiZaRoHo na Sadfa as a duo. Trabolee aliperform Sadfa in 2020 in September. I even mentioned it last week. Time things were opening up gradually.
Kulikuwa na an event ya Boom Bap Click at Lava Latte. Yeye, Oxide, Fikra walikuwa kwa lineup. So Tra aliperform Sadfa mara ya kwanza. Black alikuwa, but alikuwa na sisi kama hadhira. Mwenye alikuwa na providea Trabolee soundscape yake ilikuwa Middle East. Yeye na Middle East wamekuwa pia na a platform on YouTube inayoitwa Living Proof, another platform that unafaa kucheki. So iwapo uko hapa YouTube, uko sorted na uko in a better position. So Living Proof, Livin Proof. Naweza pia jigamba kidogo na niseme nilikuwa part of Living Proof at a point, I think in 2019. Niko na mahojiano, niko na mazungumzo pale na Mr. Mutinda Muliro, Mr. Trabolee, Mr. Mantra. Kwa hivyo unaweza anza na mimi, utafute mahojiano yangu na Trabolee kwa Living Proof. Beautifully, nimekuwa na chances kadhaa za kuzungumza na The Mantra. Kando na mi kukuwa featured kwa Living Proof, nilikuwa pia na mazungumzo during show yake One Track Minded iliyo happen in February of 2020 before the apocalypse. Romiswahili alikuwa part of your show, aliperform. So during hiyo intermission ya the show nilitaja last week, so unaweza ona hiyo conversation ya last week iwapo hujaiona, uone how nilikuwa nazungumzia the performance ya Tra na Kili Black na mi kudetail the history and the trail of events and performances and the music up until that point. U delve deeper na utaona pia nimezungumzia our conversation during hiyo show One Track Minded ya 2020, so you can get deeper into the details na how the show ilikuwa. But hiyo ilikuwa the last performance, but the first performance ya Trabolee kivyake, show yenye yeye amepanga na ni yeye alikuwa ana perform, akafeature other acts. But nilisema Tra has performed for years and years, ni an experienced MC, ame rap kwa so many events na in so many environments, lakini One Track Minded ilikuwa first showcase yake yenye ni yeye ame set kufanya na kuinvite other acts na hadhira yake ije imsikize. Tukaenda into the apocalypse, wakafanya Sadfa, released that in August, then several weeks later akaiperform at the Lava Latte. Na pia Contract Minded, Middle East ndiye alikuwa anamchezea. So that show that ili happen at Cheche, as Romi anasema, Tra na Kili Black, match made in heaven. That is how it went. For that one too, nimeshare a reel yenye ni snippets of that show, snippets kidogo, just a 45 46 minute second video. So iwapo uko Instagram, ndio najua watu wana hizi videos after the fact on Instagram ni wachache, najua ni wachache, lakini if you're one of those unaweza icheki uone hizo snippets. The other place unaweza ipata kama uko YouTube na unaitaka na una haja ya kuicheki, iko IG na iko as well on Facebook, iko pia Twitter. So kuna snippets of, na all the links za hizo platforms ziko kwa the description. Hizo zilikuwa snippets za their performance and their first showcase ya MaLiZaRoHo under Cheche Sessions, Cheche Live Sessions, au feature wasanii wenye who perform huko. The 2 weeks before performance ya Tra na Kili Black ilikuwa Slim Shaka. Hiyo pia ni another show that nilizungumzia nika break down. So last week ilikuwa miku break down hiyo performance ya MaLiZaRoHo, the first installment, the first installation. Walisema kutakuwa na more, their word not mine. Kwa hivyo look forward, look out for that iwapo uko interested. Pia ninge suggest look out for it kwa sababu, as I stated kwa my breakdown, listening to their music in that environment ya performance is a different experience. Na iwapo you are an enthusiast, you're a fan, you're a supporter and you love what they do, na umekuwa ukisikiza their works, ukiona wana perform Sana sana kama wana perform pamoja and unajua Nyakili Black atakuwa hapo kwenye soundscape na hapo kwa Sonics, make a point uende ucheki na uexperience the music live. Watch your reel na hizo snippets, get a glimpse. Nimeishare nikasema natumai watashare videos from the performance, hata kaa si zote, maybe something from the performance or something from the entire show, ndio uone kile ulihata iwapo you were not part of it. Tulikuwa na Roger huko na nimeifikiria before nianze hii session, nikajiambia it seems so far away because tunafanyanga our weekly recap from our previous conversation hadi sai. Nimefikiria ni just last week that nilikuwa hiyo recording ya mic check na performance ya Trabolee. Sa kama saa sikuwa nimefika mtaa bado, I was not home yet, but inakaa ni very many weeks or very many days apart. Haikai ni kaa ni wiki moja imepita since hizo events za last weekend zi happen. But haya yalikuwa mazungumzo yetu ya wiki iliyopita. Importantly, hata kama utaona hizi videos nimesema, hizi snippets zangu za kuonyesha how the recording ilienda na how the event ilienda, importantly watch the creators. Achana na mimi, ignore me. You can ignore me. So tafuta mziki ya Tra na Black alafu uone mic check as nimesema. Apart from that, here we are. Hiyo wiki, the other thing nilishare on YouTube was mziki ya wiki 2.0 14. 14 weeks in, hivi ndo hizi vitu huanza, then before ujue umefika 50, before ujue umefika 100. So tuko currently at 15, which inatoka later this morning in several hours. Mziki ya wiki 2.0 15 itakuwa out. So tushafika 15 weeks in since nianze kufanya mziki ya wiki 2.0 on YouTube. In the meantime, bado kuna mziki ya wiki on the blog sanakwasana.wordpress.com, something that huwa na insist unafaa kucheki. Check your blog, not only for mziki ya wiki, though it's the current consistent element of the blog for very many weeks it has been, but ukipitia hizo categories once uko on the blog, kuna so much to read. When I used to be a writer, I used to be somewhat profound and somewhat dope. Si sana, kidogo tu. So you can use those and you can also help me get by na nipate numbers kwa hiyo blog, because numbers are all that matter. Similar to watching this on Instagram, similar to watching this on YouTube, hizi numbers zina matter. So do the thing, tembea kwa blog pia, link iko kwa the description kama the other links zile nimetaja. Tembea huko uone, na hizi lists zinakuanga different, hivyo ndio musema na ni ukweli. And the mziki ya wiki 2.0 ni a real 2.0. Kwa hivyo feel free kuchangamka. That was the other video that nisha wiki hii, wiki yenye imeisha ama yenye inaanza hii wiki imeisha, hii wiki imeisha. Mziki ya wiki 2.0 14. And the other one was a clip from our top 5 EPs of 2022 so far video, tukiambia unganisha tunataka show. Kama hujiunganisha, jiulize unafanya nini na yako maisha. Unaweza anza na our review because niko biased, but hiyo pia ni inaweza kuwa a misleading process. Though unajua kuna watu sikiza music hivyo, kuna watu wana reviews kwanza then wanasikiza the music, kuna watu wana the review wanasikia sentiments wanaamua not for me, wanaachana nayo. But the point is kuna watu kwa hiyo process ya kusikiza review kwanza ama kusoma review then wasikize, ama kuona interviews then wasikize the music. Point ni inaweza kuwa biased hivyo, na niseme unaweza ona review yetu ya their debut EP Kucheza Kucheza, as Roger would say. Ukiwatch the review utapata hiyo reference.
Ama uone hiyo video yetu ya top 5 EPs of 2022 so far. I recommend uicheki. So much fun to share our lists, our media lists. You can also watch those videos. There's so much to watch. This is Sanaa kwa Sana. This is what we do. This is African. This is what I do. Then uende usikize their EP Kucheza, or usikize their EP Unganisha Kucheza, then utafute our reviews na hiyo snippet, hiyo clip nimesema kuhusu Unganisha kutupatia show. Wamekuwa wakiperform abroad, mi nataka show huku nyumbani kwenye niko. Bado sija climb the economic ladder, sijapata enough numbers on YouTube, on Insta, on Facebook, on Twitter, and hizi platforms ndio niweze kumonetize, ama on TikTok, which we also are on, tupate huko pia, ndio niweze kufly around kwenda kuona Unganisha wakicheza in Amsterdam ama kwenye wanacheza, au niende kuona Labdi akiplay nje ya country ama akiplay somewhere Mombasa. Bado sijafika hapo. Ama niende kuona Bant akicheza somewhere in Norway. I am not yet there. I am trying. So, and it all depends on you na hizi numbers tunapata. Kama una like hii video, kama unaacha comment, ndio tudanganye algorithm na hizi vitu. It depends kama unafanya kazi ya Mungu na iwapo una play role yako ya kunisaidia kuelevate, ya kunisaidia kuclimb the economic ladder, ndio a point ifike nianze kusema Walami waliinvent maneno kama capitalism, for example, to block out. Ningependa kufika hiyo level mimi pia. Kwa hivyo ni wewe unaweza nisaidia na tutafika hapo. Asante sana kwa usaidizi wako. So that was the other video, a snippet ya sisi kusema Unganisha watu weke show huku, na hiyo show iko invites only, watu wachache sana, na wanaanza na Sanaa kwa Sana, obviously, for obvious reasons, no debate, no discussion. Then watafute some other few people wa kukuja as well, wakuwe part of the audience, na that should be the show. That was the video, na that is all that ili happen on YouTube, na that is all that has happened since the last time tulikuwa hapa as far as output yetu. Pia apart from the videos na hizo clips nimesema nilishare. JK ni aje? Hey, it's been a while. It has been a while. Asante sana for passing by. Kwa sababu maadamu sikuwa na maudhui, ilikuwa tu kihangout sesh fupi sana, which imekuwa tu a recap of wiki iliyopita hadi hii Jumapili na hii Jumatatu, kwa sababu tushaingia Jumatatu. It's the 19th of September 2022. Kama una watch hii video na hujaona the other videos that nimetaja, I challenge you, kama umeona every video that nimetaja kwa hii video, comment below all the things that nimemention. Kama umeona zote, kama ulifeel nilikupoke, kama ulifeel nilikuattack with what nilianza kusema unafaa kutype kwa comment section kuhusu maisha yako na kuianika to the universe. This is way different from the demands nilikuwa nimeplace on you before. Kwa hivyo unaweza respond to this one na uniambie, though najua hakuna mtu kama huyo. And this is me putting a challenge forth to you. Uniprove wrong that niko hapa. Inua mkono kwa comment section. Hiyo ndiyo itakuwa tamati yetu for today. Ni aje Sherry? So Sherry was with yours truly on Friday for Freestyle Friday. Nikasema iwapo kuna chances that ako into discussions kuhusu Kenyan art, Kenyan music, the Kenyan creative scene, anaweza tafuta Sanaa kwa Sana na kuja to hang out, na amekuja. So Sherry, makofi kwako. Asante sana for taking the time and for passing by. Nataka tumemaliza kwa sababu hakuna kitu ya kuongelea hii wiki. And so hizi sessions that sinanga a specific topic or any topic, Nakujanga na recap a week, we chill a little bit and then tunamaliza, which is what we are doing today. Na umekuja while nilikuwa na sign out. So something else that naweza sema as we are concluding, tuko na less than 10 subscribers kufika 600 subscribers on YouTube. Nimesema hizi numbers ni muhimu sana, ndio nipande economic ladder, ndio nikuwe kama ndugu yangu Roger aliyekuwa hapa earlier, just flying around, touring the country, touring the world. Sana sana we need this, mi na Irauka. The rest of the team wako sawa. Abe is not a Kenyan, so Abe is very much okay. Musoti ni story ingine. Musoti is Musoti part of Sanaa kwa Sana? That is the question. So mimi na Irauka ndio tunahitaji hizi numbers sana. So kindly be kind enough and help us. Target ni kufika tenga moja kabla mwaka uishe. So tuko na 400 plus to go. Tukifanya our 2-year anniversary 3 weeks ago, nilikuwa hapa na Abe, Roger na Irauka. Tulikuwa na 420 more to go. So tulikuwa at 580. So we had 420 more subscribers kufika 1,000. Yeah, 420 or 5, 420, tulikuwa at 5. Nimesema 580. 580 bado 420. So sasa tuko na less than 10 to 600, then 400 more to 1,000. Those are so many people kutusikia tuki hate Kenyan music. Sanaa kwa Sana is very niche, but we are trying to use this to get rich. Ka-ching ching. With this being said, we are done. Tunaweza onana wiki ijayo for another one. Sijui kama kutakuwa na anything to speak about. Maybe, maybe not. We shall figure that out. Tafute kitu ya kuongelea ama tukae tu hivyo pia. That's another possibility. Kwa hivyo, if you're watching this hapa on YouTube, do the thing, fanya kazi ya Bwana, tembeza injili ya Sanaa kwa Sana ili tupate hizi hela tafadhali, because we need it. We need to pacify the anger that we project on reviews and Kenyan artists. So if you want to see this happening, please help us. Usikuwe that person who wants us to remain bitter kwa maisha yetu yote, tafadhali. We have been bitter for 2 years plus since tuanze Sanaa kwa Sana on YouTube in 2020 August. So if you ever want to watch us being bitter, unaweza ona our old stuff, going back to someone that I've just referred to earlier with my comment on the economy and capitalism. If you they say they want my old shit, buy my old album. So if you want us bitter, if you love us bitter, tabaki umeenda ukaona our reviews za 2020, za 2021, za 2022, until your point tutaomoka, alafu tutaanza kukua watu wazuri, ama hata tuta resign as we've said before, tuanze kupotea kama Musoti and such. So play your role, play your role, play your role rightfully. Sheri, tukifanyanga there after this. Asante sana. Sanaa kwa Sana is the name. Kuna Sheri, kuna so many videos, hata sidhani utaimaliza. So many, so many. Tuko almost ku clock 500 videos on YouTube. So nikisema huwezi maliza, trust me, huwezi maliza, ni nyingi sana. So it depends na kile unapenda. Uzuri, kuna playlists. Depending on what you like, playlists can help you locate kile unapenda haraka. Unaweza angalia our playlist tab, pick your poison, uone what you can start with, then uanze kupotea kwa this vast universe ya Sanaa kwa Sana on YouTube. You'll have fun, definitely.
So that is up to you. Na tukimaliza nilikuwa nasema to Sherry here mwenye amekuja na kaka na mimi, na nashukuru sana. Tunafanyanga something we call Sanaa kwa Sana Sunday Session playlist. So hizi playlists tunapeananga song recommendations. Then from those song recommendations, whoever is here at the time of the end of the session, because tunazifanyanga tukimaliza, we create a playlist together that huwa na zitransfer to streaming platforms. So we recommend songs together kwa wale watu wenye wanakuanga hapa, then I create playlists, or yes, I create playlists on streaming platforms using hizo songs that tume recommend. So hizi playlists ziko available on YouTube, Sunday Sessions playlist. Tumefika 33 thus far. Ziko available on Spotify, ziko available on Apple. So we have done recommendations for the past few weeks. Zilikuwa wiki ya our anniversary, that Sunday session ilikuwa Kenyan songs. The weeks after zilikuwa from the rest of the continent. I think tulifanya Kenyan, acha ni confirm. So the week before that ilikuwa Kenyan, the week before that ilikuwa Kenyan. Naam, the week prior ilikuwa the rest of the continent. Then for our anniversary ilikuwa Kenyan, kupeana songs that we have maybe gone back to after our reviews, na songs that are memorable to us that are part of the projects that we may review. And that playlist is an amazing one. So that was the last playlist that tuliunda, ilikuwa Kenyan. The next one ilikuwa from the rest of the continent, ilikuwa na songs from me and Hazel, and that was the 33rd. So huwa tumezicategorize into two, either Kenyan or the rest of the continent. So sometimes ni either or, or sometimes we merge the two. So I'm just saying this in case Sherry has a song to suggest or songs to recommend, zile ni Kenyan songs or songs from the rest of the continent. It can literally be any song from any artist. Hakuna any restrictions na any boundaries na parameters apart from the ones that nimesema. Either ni from Kenya, either from the continent, and that's just it. So if you have any, Sherry, as we finish this, unaweza feel free, but we tuko wachache, so haitakuwa a complete playlist. What we will do, if you do have any, nitazicarry forward to our playlist, but nitaziunda next week. So if you have more people, ndio iform a comprehensive ama a larger playlist. That is if you have any. If you don't have any, our motto inakuanga hakunanga pressure at all. Brian Mbachi ni aje? Mara ya kwanza naona hili jina hapa. So sijui kama umenipata Sherry, but that is what we do tukifika mwisho wa hizi sessions. Lakini as I've stated na nita reiterate, no pressure at all. That's just the concept that huwa tunafanya as we get to the end of hizi Sunday sessions. If you have any song that is Kenyan or songs or that are African from the rest of the continent, feel free to type them, then nitazicarry forward na to create a playlist wiki ijayo or whenever we'll get enough quorum to do that. If not, you can say hauna, and you can just do this another time. But outside of that, asante sana kwa wakati wako. Nashukuru for the company, you joining I and I after nikuone on Friday. It's amazing. Nashukuru sana. If you're watching this on Insta later, when you wa maana sana as usual. Iwapo you're watching this hapa on YouTube, when you wa maana sana as usual. Asante kwa kuchukua wakati wako ku commune na mimi on this short session. At least as I said, itakuwa fupi, imekuwa fupi. Leo imekuwa true, sika the others that nasema itakuwa a short session, then we end up being here for 3 hours like the people we are, because we don't have lives and things to do.
So Sherry amenipata but amesema hana maoni kwa sasa. Kwa sasa hana wimbo wa kupendekeza. Kwa hivyo we shall do this some other time with Sherry. With that being said, we are done with this session. Obviously, if you're watching this baadaye, najua ujungo nilianza nayo. That was Lovers Rave by Kijani. And we are concluding this. So the two songs that ninge suggest, one of those ni by a group wenye I am finishing now kwa the song I am about to play as we finish, then tutoke hapa. Ni Suna. No, ni Sazile. Suna is the song that niko about kucheza, but ni Sazile. I'm sure if you've heard the project by the trio, unajua who I am speaking about. Kato Change, Winyo na Suraj. Project yao ya end of 2020, Sazile. Hizi ni vitu fanya ni wish tungekuwa tuna review genres outside of Kenyan hip hop in 2020, hiyo mwaka tulianza, because tungepata Sazile, which ilitoka in December, inge make part of our list, though ilikuja late because I think ilitoka on 3rd December. If that is accurate, that is scary. I think ilitoka 3rd December. And tulifanya our lists towards the end of the year. So ka tungekuwa tunafanya other genres, hiyo project, hiyo EP ingekuwa part of our best projects, because the first time nilisikia, that's what I thought. It's such a project. So Sazile is my recommendation ya the trio, and then kuna Pesa by Coco M na Labdi. But those two, we'll use them time yenye kutakuwa na watu tukiunda our playlist. So this is Suna. When the song ends, the live ends as well. But thank you so much kwa wakati wako and for hanging out with me. Tuonane when tutaonana, unione when utaniona. You can always find me here every Sunday, or on YouTube, or on Instagram, or on Facebook, or on Twitter, or on WordPress, doing what I do best. There is so much. I envy Sherry. Akona so much to watch. Binging. Anyway, shukran sana.
Sheri, kuwa na asubuhi njema.